Falsafa ya muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, maana yake ni kwamba kile ambacho Waadventista wa Sabato tumekubaliana nacho kama muziki. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu muziki upo kila mahali. Ukienda hata kwa mganga wa kienyeji muziki upo. Ukienda kwenye mabasi muziki upo. Ukienda harusini muziki upo. Ukienda kwenye msiba muziki upo. Ukienda kwenye makanisa yote miziki ipo. Ukienda huko wengine ambao hata sio watu wa dini, kuna miziki, kuna bongo flavors, kuna kila mahali kuna muziki. Hata ukienda disco kuna muziki. Sasa kwa sababu muziki unatumika kote, kama kanisa kuna vitu ambavyo tumechambua kuchukua na kuvifanyia kazi, vingine tukaweka pembeni. Kwa sababu ukienda, kwa mfano ukienda kusoma muziki, nitawaambia ili uende kuanzia kesho. Ukienda kusoma muziki unaweza ukasoma popote. Hata ukikutana mwalimu wa RC akikufundisha muziki, kwa sababu do ya MRC haina tofauti na do ya Msabato. Ukienda UDism ukasoma muziki haina tofauti na ukienda Tasuba, muziki ni huo huo. Ila soma kokote unakosoma, ukimaliza kusoma muziki kokote, China, wapi, Marekani, kasome kokote, ila ili uje ufanye muziki katika kanisa hili, ndipo tutakupitisha kwenye falsafa ya muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ili ufundishwe kwamba kama kanisa tumekubaliana nini kufanya, nini hatufanyi. Sasa kuna tatizo wengi, na hii kesho nitaanzia hapo. Kuna tatizo kama ni kesho, kesho kutwa. Kuna tatizo wengi tunapoingia kwenye muziki katika kanisa hili, ametoka RC, ametoka Urokole, ametoka wapi, alikuwa nani huko, anakuja na alivyokuja navyo na anataka kuvipandikiza, na ukijaribu kumuelewesha hakuelewi, na mbaya zaidi vile visivyotakiwa ndivyo vinapendwa sana. Na wale wanaojaribu kukemea visivyotakiwa, kuna wengine mpaka vichwa vilishakatwa. Sasa huko hatutaenda sasa hivi, lakini nataka kusema hiyo falsafa maana yake ni hiyo. Sasa nini muziki ni nini? Muziki una tafsiri mbili. Nakupa tafsiri nyepesi ambazo hata bila kuandika unaweza ukaelewa. Unajua ukiwa na mwalimu anayekufundisha ambaye hata akitoka umeelewa ni rahisi zaidi. Naweka tafsiri nyepesi. Muziki tafsiri zake mbili. Moja, kidini au kiroho. Nazungumzia katika muktadha hapa. Kiroho, muziki kiroho ni ibada. Hiyo ni sentensi nyepesi. Kiroho, muziki ni ibada. Yaani ukisahau hata tafsiri hiyo, kwa kweli mimi sitakuelewa. Sijaweka maneno marefu. Muziki ni ibada. Sasa ngoja niende mbele kidogo hapo hapo. Ibada au nianze hivi, muziki ni ibada. Imeisha. Ibada ni kwa Mungu au kwa Mungu. Kwa muziki ni ibada, lakini ibada inaweza ikawa au kwa Mungu au kwa Mungu. Sasa unamaanisha nini? Namaanisha hizo Mungu ziko mbili. Mungu ya kwanza ni ile ya herufi kubwa zote au herufi kubwa ya kwanza. Hiyo ndio muziki ni ibada. Ibada ni kwa Mungu, herufi kubwa zote au herufi kubwa moja ya kwanza. Au kama sio kwa huyo Mungu, muziki ni ibada kwa Mungu wa herufi ndogo zote. Siku nyingine nitaendelea mbele niseme hiyo. Na hakuna katikati. Muziki wowote lazima uwe kwa Mungu mmojawapo kati ya hawa wawili tu. Hakuna katikati. Nimemaliza tafsiri ya kwanza ya muziki. Tafsiri ya pili ya muziki nimesema kiroho. Sasa ya pili ya muziki ni kitaaluma. Kitaaluma muziki ni mpangilio wa sauti. Nimechagua kupata tafsiri nyepesi. Mpangilio wa sauti. Wimbo ni nini? Kwenye mpangilio hapo tutaenda mbele kidogo. Wimbo ni nini? Wimbo, nisikilize vizuri ili usichanganye. Wimbo ni mpangilio wa sauti pamoja na maneno. Kwa nikikwambieni hapa, hebu naomba mnipe wimbo wenu. Usiniletee maneno yaliyoandikwa kwa sababu pastor, huu ndio wimbo wetu. Tafsiri sahihi ya neno wimbo ni mpangilio wa sauti pamoja na maneno. Huo ndio wimbo. Pale kwenye meza ya mwinjilisti nimeshapita nikakagua haraka haraka.
Kuna vitabu vya aina mbili. Kuna kitabu kimoja cha wimbo, cha nyimbo, na kuna kitabu kingine cha maneno. Viko hapo. Wewe utachagua kimoja wapo. Kile cha maneno ni kimoja, ni kidogo. Kile cha nyimbo ni kikubwa kidogo. Sasa nikaribia kumaliza. Mambo matatu makubwa yanayounda muziki. Jambo la kwanza linalounda muziki, melody au melodia au wanaita gani, G-H-A-N-I, gani, melodia. Melody ni sauti kiongozi ya kwenye wimbo ambayo inatofautisha wimbo mmoja na mwingine. Kwa mfano, tukisema napenda kitabu, huo ni wimbo namba 62. Hiyo ndio melody ya huo wimbo. Ukiimba hivi napenda kitabu chake, hiyo ni melody ya wimbo mwingine, sio hiyo iliyoandikwa kwenye huo wimbo namba 62. Kwa hizo ni melody mbili tofauti na hizo ni nyimbo mbili tofauti. Nikiimba wimbo kwamba tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, hiyo ni melody. Nikiimba kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, hiyo ni melody. Melody ya kwanza na melody ya pili zinafanana. Niwakumbushe tena, tarumbeta ya Bwana sio ya mwana, tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Nimeimba maneno ya aina mbili tofauti, ila melody moja. Jambo ambalo pia ni makosa, hizo ni nyimbo mbili na zina melody tofauti. Hii ni kazi yangu ikisha nami nikiokoka. Hiyo ndio melody yake. Kwa ile melody ya kwanza ni ya wimbo mwingine ambao ndio huo nimeimba. Kwa hiyo kinachounda muziki cha kwanza ni melodia au gani. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa unapokuwa unaimba wimbo, lazima ujue pia melody yake. Sasa kwa faida ya muda naomba nimalizie hiki kimoja alafu naishia hapo. Cha pili kinachounda muziki, harmony au mwafaka. Mwafaka ni sauti mbili, tatu, nne zinapoimba kwa pamoja, au sauti zaidi ya moja zinapoimba kwa pamoja. Kwa mfano nikiimba tarumbeta ya Bwana, mwingine anakuwa na tarumbeta ya Bwana itakapolia mara. Wakati mimi naimba na yeye anaimba, wakati mimi naimba ile soprano, yeye anaimba ile alto, ile ya pili wanaita, na mwingine anaimba ya tatu, na mwingine anaimba ya nne. Hiyo inaitwa harmony au mwafaka. Kesho nitawaambia zinafanya kazi gani. Cha mwisho kinachounda muziki ni kitu kinaitwa rhythm au mkomosio au mdundo. Hakuna wimbo ambao hauna mkomosio, hakuna wimbo ambao hauna mdundo. Hata huo nilioimba tarumbeta, kwa nini niwe naimba huo mmoja tu muda wote? Kwa nini tusiimbe hata mwingine? Tupe moto, nikisema hivyo ta ta ta, unaona kipi? Hiyo ndio mkomosio, hiyo ndio rhythm ya wimbo, ndio uhai wa wimbo. Hakuna wimbo hauna hicho kitu. Sasa kuna makosa huwa yanafanyika hasa kwenye hiyo rhythm hapo, ndio yanafanya kuna tatizo la kimuziki. Hiyo ambayo mtaigusia kidogo. Wakati tunaenda kwenye hiyo falsafa, lazima ujue vitu vinavyounda muziki ili ujue falsafa pia imetengeneza falsafa. Kanisa letu limetengeneza makubaliano ya kimuziki kwa kuangalia hivi vitu vitatu. Melody haina shida, alafu harmony ina shida sana, alafu na rhythm ina shida. Melody haina shida, harmony ndio kwenye shida na rhythm ndio kwenye shida. Baada ya hapo tutaanzia hapo. Bwana atubariki na tusimame tuombe.